Waziri Mpina amebainisha baadhi ya vikwazo vilivyokuwa vikichangia kutokutatua matatizo yaliyopo kwenye sekta ya mifugo na uvuvi, hususan suala la migogoro kati ya wakulima na wafugaji, na kusema tafiti zitatumika zaidi kuondoa changamoto hizo.
Tunazindua rasmi ajenda za utafiti zetu zote mbili. Makofi mengi na vigelegele tafadhali kwa Mheshimiwa Waziri. Sio kwamba hizi ajenda zikuwepo, ajenda hizi zilikuwepo. Ajenda zilikuwepo ambazo zinamaliza muda wake, lakini zilikuwa na mapungufu mbalimbali na hazikuwa na mambo mengine muhimu sana ambayo zilitakiwa ziwe nayo. Pamoja na changamoto hizo, ajenda iliyopita, swala la migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi halikuwemo kwenye orodha ya mambo yanayotakiwa kufanyiwa utafiti. Licha ya watu kufa, licha ya watu mifugo yao kupigwa risasi, lakini halikuwemo. Kwa hiyo hii research inayozindua hii leo inaenda kuzifungua tafiti zote zilizofanywa huko nyuma, inaenda kuzifumua tafiti zote zilizofanywa huko nyuma na kuja kwa watumiaji.
Kwa niaba ya watafiti wa Chuo Kikuu cha SUA, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Raphael Chibunda anabainisha utayari wa chuo chake kwa kuhakikisha kinashiriki kikamilifu katika masuala ya tafiti mbalimbali kwenye sekta ya mifugo na uvuvi.
Mimi nichukue hii nafasi kukuahidi kwa niaba ya management, wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwamba tutakwenda kuwa sehemu ya utekelezaji wa hii ajenda.
Kwa mazingira ya Somanga, mimi niko ndani ya bahari. Matatizo yaliyokuwa kwenye bahari mengi kwa wakati uliopita. Kulikuwa na viumbe vinavyokufa bila sababu kufuatana na uvuvi haramu. Kumchagua kwake Mheshimiwa Rais Bwana Mpina kumetuletea tija. Kwa hiyo napenda pia kumshukuru Bwana Mpina kwa uwajibikaji wake katika kanda ya bahari, maana ndio ninayoifahamu sana.
Mpango huu wa ajenda za taifa za utafiti ni wa muda wa miaka 5 ambapo unaanzia mwaka 2020 na kikomo chake itakuwa ni mwaka 2025. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.